Naam, hii ni Chapesa Media, tupo na mchungaji wa Simba, mchungaji mwenye maono yake, mchungaji mwenye tafsiri ya kila kitu. Simba itapata ushindi, Simba sare, yeye mwenyewe ndo anatoa tathmini yake. Mimi naitwa Waziri Tambiko, lakini nyuma ya kamera director Runde. Mchungaji kwema?
Wema, Mungu ni mwema sana.
Mambo mengine.
Tunamshukuru Mungu.
Alikuwa ya moto kule Manyara. Simba Sports Club kutoa sare dhidi ya Fountain Gate FC. Kama imewapalia hivi wana Simba Sports kwa matokeo ya jana. Young Africans kabaki kileleni.
Mimi Mungu aendelee kumpa nguvu Chasambi. Mungu amwepushie na pressure. Mungu amwepushie na woga. Mungu amwepushie na mabaya yote yaliyopangwa. Nuksi zote, balaa zote, vikwazo vyote, mabaya yote yaliyopangwa juu ya Chasambi, Mungu amwepushe nayo. Kuanzia sasa Chasambi atakastawi, atang'aa, atakubalika. Kokote anachofanya atafanikiwa kuanzia sasa. Ninazungumza kuanzia sasa. Atafanikiwa kwa lolote atakaenda kulifanya. Atakuwa kama ni mti uliopangwa kando kando ya mto. Utatoa marangi za kila namna, utatoa matunda kila namna. Atafanikiwa. Na kuanzia leo, yoyote ambaye anamwandama Chasambi, Chasambi wasimwandame tena kuanzia leo. Wamuone kama mchezaji mwingine. Ni mistake za mpira zinatokea. Ni mchezaji wa Simba, huwezi kumtoa. Ni mchezaji wetu. Ni mistake iliyotokea, ni mistake ya kimpira. Ni mechi ambayo wana Simba kweli tumehuzunika. Kwa sababu matarajio yalikuwa ni ushindi. Tuendelee kuongoza ligi. Lakini kilichotokea ni kitu ambacho hatukutegemea. Sio kwamba tumefungwa, tumejifunga.
Imejifunga
Na ukishajifunga inahesabiwa umefungwa. Simeelewa mpaka hapo. Kwa ile sare ya jana imetuwekea pabaya sisi. Kwa sababu mtani wetu tayari anaongoza ligi kwa alama moja.
kwa alama moja.
Alama moja sio ndogo, ni kubwa. Maana Yanga 2019 amechukua ubingwa kwa kuongoza kwa magoli. Kwa hiyo mechi ya jana imetutoa sisi katika, haijatoa katika njia. Ni mechi ambayo sisi ambayo matarajio yetu yalikuwa ni makubwa na kilichotokea ni kitu vili tofauti. Lakini ubingwa wa Simba uko pale pale. Simba bado ni bingwa NBC. Mtakuja kuniambia bado Simba ni bingwa. Sababu ni nani zetu anatokea Yanga, nani zetu, pointi zetu anatoka Yanga anatokea, tuje kuzichukua hiyo tarehe ya tarehe 8. Tukimfunga na sisi tutatangaza na ubingwa hapo hapo. Yeah.
Leo vipi kulikoni? Jezi ya Taifa Stars sio jezi ya Simba. Japo jezi ya Simba ni nzito.
Mbona mimi zingine hata Simba akicheza, jana Simba kwa anacheza, mbona sijavaa jezi ya Simba? Mimi ni tofauti na mashabiki wengine, mimi ni mchungaji. Kwa hiyo kuna kipindi navaa, mimi jezi yangu ni mbili tu, nyeupe na ile na hiyo na nini. Kwa hiyo ukishakuwa mchungaji kuna siku unavaa nguo, unavaa siku nyingine uvai. Sio kila siku jezi za Simba, jezi za Simba, haileti picha nzuri.
Wanasema Ladack Juma Chasambi baada ya kusababisha goli la kwanza la Leonel Ateba Mbida, hajakaa dakika nyingi ameweza kujifunga. Watu kila mtu Chasambi, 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 Chasambi. Wanasoka wote wapenzi wa Simba kiwa wanamlaumu.
Tena narudia, mwana Simba yoyote asiye kainua mdomo akamlaumu Chasambi. Ni mambo ya mpira, mpira ndio matokeo yake. Mbona matokeo ya mpira tunayakapenda kuyakataa? Matokeo ya mpira ukubali kufungwa, kushinda, kutoa sare, au ni matokeo ya mpira. Kumrudishia mtu, je, angerudisha jamaa yule akaunasa kipa, nani angezungumza maneno? Kwa nini kwenye lawama ndo tunakuwa wabaya zaidi? Kwenye mazuri tunakuwa hatusemi. Tukubaliane kwamba kwenye mabaya tuwe pamoja, kwenye mazuri tuwe pamoja. Mistake imetokea, ni part ya mchezo wa mpira wa miguu. Huwezi kuitoa hiyo. Sasa wewe mara ngapi Fondo mara katufungisha? Mbona Kijiri katufungisha? Ni vitu vya kawaida katika mpira. Nia na kinachopatikana ni tofauti. Nia yake inakuwa ni nzuri, lakini kitu kinachopatikana ni tofauti. Lakini watu wanaweka gumzo, waonekane yule mtoto ni mbaya, hafai, hapana, kitu kama hicho hakipo. Bahati mbaya ni bahati mbaya tu. Si bahati mbaya siku kazini unaweza kugombezwa na bosi. Mbao ukashangaa, yani mimi bosi ndo anatoa maneno yale siku hiyo. Ni ndio hiyo, ni siku mbaya kazini ndio inatokea. Kwa hiyo mtu ambaye anamuona anamlaumu yule Chasambi sio mtu wa mpira. Na hiyo kitu inabidi tuikomeshe. Mambo ya kumtukana mchezaji wetu, mambo ya kumtolea lugha mbaya, ile sio kitu kizuri. Nawaambia tena wana Simba, turudi katika mstari wetu, tusitoke katika key. Swala hili tutoe katika mbio za kuchukua ubingwa wa NBC. Turudi tuwe kama wamoja kama tulivyokuwa mwanzoni, na swala la Chasambi tulione kama pati ya mpira wa miguu. Sio swala la kwanza kumlaumu.
Watu wameenda mbali mchungaji, wamemfuata mpaka Ahmed Ally DM, wanaomba namba za Ladack Chasambi waongee naye.
Waongee naye nini? Mbona sisi zote wasimpigie? Mbona timu inaposhinda pale wampigie?
Mistake zinatokea katika, kama unakubali mistake, yaani ukubali kushinda, ukubali na kufungwa. Kwani wewe unakubali eneo moja tu? La sare unalikataa. Hii ni part ya mpira, utakataa vipi? Hata nyinyi mtaumia kuliko Yanga. Yanga ndo wameumia mpaka walienda na vyakula, walibeba chapati, walibeba mandazi, wameenda nao uwanjani wakijua Yanga anaenda kufuzu. Wengine wamebeba pombe, wamebeba nini. Yanga imetolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo mtaumia kuliko Yanga. Kwenye mashindano makubwa hawapo. Hii ndio part ya mpira, ndivyo ulivyo. Sasa mtu anakaa mpaka leo hata anakuambia Chasambi nataka unampigia kama nani? Wewe unazungumza nini? Kwa hiyo watu ambao sio wa mpira wasisumbue. Watu achie mchezaji wetu, tunajua tutarudi, tutajikava, tutarudi katika njia yetu na tutaendelea na ushindi na ubingwa tutachukua. Lakini hatutaki kumsikia mtu eti nataka namba yake, kumsema mchezaji wetu vibaya. Mimi nikimsikia mtu kama mimi nitadili naye.
Watu wamenambali, wadau wa mpira wanasema hivi, inawezekana yale yale ya Kijili yamemkuta Ladack Chasambi, maana watu Kijili tangu alivyochoma watu hawamuoni, kucheza wake ingia toka ingia toka. Hii Ladack Chasambi inaweza ikawa kama Kijili.
Kwa hiyo kila akikosea mtu mtakuwa mtafukuza wote sasa. Sasa itakuwa sio mpira sasa. Football ndio ilivyo. Sasa watu wengine labda mpira labda wameweza kujua juzi. Mpira matokeo yake ndio hayo, kushinda, kutoa sare, kufungwa. Vyote hivyo. Yaani siku unasherehekea mpaka meno mpaka huku. Ukumbuke na kuna siku utafungwa, utatoa sare. Hiyo unalo. Lakini sasa watu wanaona kama kafanya kosa la uhaini, kafanya kosa. Hapana. Kosa ni kosa tu. Hakuna mtu ambaye akosei. Sasa yeye amekuwa malaika. Yule ni binadamu. Nia ilikuwa ni nzuri, bahati mbaya kilichotokea ni tofauti.
Lakini mchungaji, tuiangalie kiutaalamu zaidi, ile tatizo ni kwa Chasambi au kwa kipa kama?
Nasema hivi, kwanza Chasambi nia yake ilikuwa ni nzuri. Kipa ukamshtukiza ule mpira, kwanza kutegemea, kwa sababu ilikuwa ni distance ilikuwa ni kubwa. Hakutegemea pale anaweza karudisha. Kaurudisha, ule bwana naye kahangaika nao. Kudaka hawezi. Akila kipeleka mguu mpira unapita pembeni. Siku ya kufanyani kila kitu kinakataa.
Naomba msamaha Ladack Juma Chasambi kwenye akaunti yake ya Instagram.
Nakwambia hivi, ili ujue kwamba siku ya kufanyani kila kitu kinakataa. Ateba wanafukuzana na Mutale. Wanafukuzana. Aliyeanza baada ya kupiga uingie nyavuni, anamsubiria mwenzake naye atapiga. Subiriana, mko ala wanasubiriana, wanasubiriana, wanasubiriana.
Mkwara
Watu wameokoa mpira, ngoma imeshindikana.
jana baada ya kujifunga Ladack Juma Chasambi kupitia ukurasa wa Ali Shabani Kamwe ameandika mechi ijayo tutamchangia Ladack Juma Chasambi kama ni mojawapo Young Africans kuweza kukaa kileleni na kuongoza ligi.
Sasa unategemea atasema nini? Lazima aseme hivyo kwa sababu ni furaha, kwa sababu wao ni yao kubwa ilikuwa kwamba Simba atoe sare na ametoa sare. Sasa kwani wasifurahi? Simba na Yanga ndivyo alivyo. Mmoja akimtei mwenzake, akifanya vibaya mwingine anafurahi zaidi. Lakini mimi narudia tena, watu wanaomwandama Chasambi waache kumwandama. Kwa mnataka mcheze na timu ambayo ikosei, hiyo sio timu basi. Timu lazima wawepo watu wanakosea, ndio maana ya timu. Yaani wote muwe fulu, basi nyie malaika nyie. Kwa hiyo kukosekana Chasambi kukosea ni part ya mpira na ni moja ya maisha ya mpira. Mimi nawalaumu watu ambao wanamtolea maneno machafu. Tena wana Simba. Utamtolea maneno machafu kwa tena mchezaji wako. Ina maana asikosei. Wangapi huko nyuma wamekosea huko? Yeye na mbona Fondo kakosea sana? Mbona msemi? Hawa kwa sababu mchezaji ni mzawa. Hiyo sio kitu sawa. Fondo alikosea tena yeye kajirudia kama mara tatu. Huyu kajirudia tu jana, imetokea kama bahati mbaya. Kwa nini watu wamwandame kiasi hicho? Sio sawa.
Wadau wanalalamika, mashabiki wa Young Africans wanasema jana ziliongezwa dakika 9, lakini ndani ya dakika 9 dakika zilikuwa zishamalizika. Mwamuzi alikuwa na dakika zake. Kwa hiyo wanasema kana Simba Sports jana mlikuwa mnataka kubebwa.
Ndio shida hiyo, watu wengi sana mpira sio watajua lini. Tunawafundisha mpira kila siku. Kanuni za CAF wao hawazifuatilii, wao wanaangalia tu Simba Yanga, Simba Yanga. Kanuni za CAF hawaziangalii. Sheria zimebadilika. Ukipoteza muda wa nyongeza, muda unafidiwa na referee. Kwani kipa kwani kapewa kadi nyekundu? Skadilei anapoteza wakati. Ukipoteza wakati muda wa nyongeza zitapigwa hata 160. Sio umeelewa mpaka hapo? Ndio maana pale nimwekea na saa kabisa. Wewe poteza muda tu. Mimi nitaongeza muda. Kwa hiyo ni swala la kawaida. Kwa hiyo watu kutojua kanuni za CAF zinazobadilika kila siku nako ni shida. Wao kazi ni lawama tu, lawama, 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 lawama. Mambo yamebadilika. Dakika zinaongezwa ukiwa unapoteza muda, tena muda wa nyongeza. Kwa sababu CAF walikuja kugundua dakika za nyongeza zikiweka watu wengine hata mpira hataki kucheza. Kwa hiyo dawa yake nini?
Zifidiwe zile ambazo zimepotezwa.
Mchungaji, na kunukuu, kabla mechi haijachezwa dhidi ya Fountain Gate ulisema Fountain Gate kama tulimpiga goli 4 hapa KMC Complex itajirudia ile ile goli 4 zile zile na zaidi, lakini kilichotokea ni 1-1. Unadhani Fountain Gate walini wapi mchezo ule na uweze kupata wewe sare Simba Sports?
Mechi tulikuwa tumeshashinda. Dakika, yani mechi tulishamaliza, mwalimu kafanya sababu yake ya siku zote ile ya mwisho. Sio, unaelewa? Bado watu hawajanielewa. Simba sio kwamba ikushinda, Simba ilikuwa ishashinda. Na ile sababu ilikuwa ndio ya sababu ya jana ilikuwa ni kwamba kama pambano liishe basi. Sasa huyu bwana mdogo huyo akaona pale ni karibu, akajaribu kumpima kipa wake. Sasa alichofanya ni kumchungulia kipa wake. Kamchungulia, kampima, imo, basi ndio kilichotokea. Sasa pale ni kuna distance kubwa. Kwa nini? Pale akimwangalia Kagoma yuko pale. Hakuwa na uwezo kumpa Kagoma. Akamaliza. Sasa kwa nini amue kupiga shuti kubwa kama lile? Ndio mistake hizo unazoteka hizo, kusema hizo kwamba haya mambo kwenye mpira yanatokea. Yeah.
Tuzungumze kiwango cha Leonel Ateba Mbida.
Kiko juu, kiko juu.
Ana magoli 8 sasa hivi.
Kuko kiko juu, anafanya vizuri. Na ile nyingine ile singe kujichanganya ilikuwa ni goli la 9. Walikuwa sawa na Mzize. Kwa hiyo ni makosa tu ambayo yanajitokeza yale yale ya kila siku. Yeah.
Je, Kagoma umemwona?
Eh?
Kagoma?
Kagoma kama kawaida. Yeye siku zote ndo anapachafua pale. Sema jana kilichotoa watu kwenye reli kikawachukua watu kwa sababu watu walihitaji ushindi na ushindi ulikuwa ushapatikana. Hatukufungwa na wale mabwana, tumejifunga wenyewe, ndio kinachouma watu. Unajua watu kinachouma nini? Kwamba ushindi umepatikana. Alafu tumekuja tumejifunga si wenyewe. Ndio hilo. Hapo kujifunga kwenyewe mtoto wa watu tena anakaa na skendo huko nyuma huko amekusema maneno fulani. Oh, bwana mimi rodomodo wangu ni Max.
Max Nzengeli.
Sasa watu wakianza wanaunganisha yale yote. Nikwambie kitu. Zamani palitokea mzee kampa laana kijana kwa sababu ya makosa yake. Yule kijana akasema mkimbilie mzee amwombe nini? Msamaha. Ile kumbe sasa akamshika kanzu hivi. Kanzu yenyewe kumbe nayo imechoka bwana. Ikachanika. Tar! Ha, akamwambia da. Yaani kule umenitukana. Huku umekuja kunichania tena kanzu yangu. Ndio cha yule mtoto wa watu.
Wewe kauli yako inamaanisha nini mchungaji?
Maana yake kwamba hivi mwanzoni kauli aliyozungumza watu wamezibananisha sasa na hii la jana.
Wewe kauli imemponza lana.
Zimebananisha sasa ndio watu wanabananisha yale matukio ya kusema na ile. Lakini sio sababu ambayo unaweza kusema kwamba yule kipa wetu nani alikuwa na nia hiyo. Hakuwa na nia hiyo, mimi najua. Nia hiyo hakuwa nayo. Lakini bahati mbaya ndio kilichotokea.
Watu wanahusiana kuhusiana na ile goli la kwanza mlofunga. Watu wanasema goli ambalo watu hawaelewi, mashabiki wa Yanga.
Hapana, ndio yao sheria naweza kueleza. Pale mwalimu nani referee mwangalia alifanya mkono hivi. Yaani mpira uendelee. Kwa pale ikapigwa 1-2. 1-2 hainaga offside. Watu sheria za mpira wajui. Kuna watu wanashabikia mpira akimwambia nipe sheria namba 1 ya CAF, ya mpira wa mguu, football, hajui. Nipe sheria ya mwisho, hajui. Nipe sheria namba 10, hajui. Nipe sheria namba 8, hajui. Sheria iliyofanywa mabadiliko, hajui. Kwa watu washabikia mpira sheria wenyewe hajui. Kwa hiyo hata alama ambayo wanaweza wapa referee, sheria yenyewe hawajui. Kazi ni kulalamika tu. Sheria zimefanywa marekebisho, zingine zimeboreshwa na CAF wanasemaga na wapi watu hazipitii. Ndio wanaitwa mashabiki maandazi hao, ndio wengi.
Mpe neno Ladack Juma Chasambi.
Wala sio na wasiwasi. Atarudi katika ubora wake na ndani ya Simba ataendelea kuubonda na ataendelea kufanya vizuri. Asisikilize maneno ya watu. Tena sasa hivi asishike simu. Simu aweke pembeni. Nitamtoa kwenye reli. Sasa hivi asisikilize mashabiki, yeye sasa hivi aweke simu pembeni. Aanze kufocus mambo mengine. Mbona ndani ya siku mbili itakuwa imeisha? Jumatatu hamna kitu hapo.
Au unamwombea mchungaji?
Sio kama nitamwombea, atakaa sawa tu, wala sio na wasiwasi. Chasambi atakaa sawa na ndani ya Simba atastawi na atafanya vizuri. Kuna wale ambao wanategemea kwamba atapotea, hatapotea. Apotee aende wapi? Ni mistake za mpira. Mbona mpaka Jumatatu ilikuwa limeisha? Shughuli ilikuwa jana, leo jioni inaanza kufifia, kesho ndio inaisha, Jumatatu hamna kitu.
Mtani kama umempa nafasi hivi anakwambia yeye ndo anaongoza ligi na mwisho ndo atachukua kikombe.
Yaani Yanga?
Yanga.
Sio kwa timu ile. Sio tu kwa timu ile. Yanga ubingwa mwaka huu abebi. Labda mimi sio mchungaji. Unaelewa mpaka hapa? Safari Yanga ubingwa abebi, labda mimi nisikilize mimi maneno yangu.
Unaona nini mchungaji?
Mimi najua kama Yanga ingechukua ubingwa, mbona mimi kajana nikwambia Yanga bingwa? Si nikwambie kwamba Yanga bingwa. Mwaka huu Yanga abebi, hata acheze na ulimi hachukui.
Mimi nishaona, mimi naonaga. Wewe kama unaona hapa, mimi naonaga kule. Kila mtu anaona kivyake. Hivi unaamini kwamba mtu hii si rangi nyeupe hii? Waulize watu watano, kuna mwingine atakwambia hii ya njano. Nyeupe, kuna mwingine atakwambia mimi naona kama nyeusi. Yaani kuna kila mtu anaona kivyake. Sasa na mimi naona kivyangu. Simba bingwa wa NBC. Nisikize maneno yangu mimi. Usikize maneno ya mtu mwingine. Nisikilize ninachokwambia. Simba bingwa, na wana Simba wasio na wasiwasi. Simba bingwa kombe la NBC. Yanga atapodondokea mimi napajua atapotea wapi. Kama nifuate DM utajua kwamba ninachosema ni nini. Yanga anapopotea mimi najua atapotea wapi, na Yanga anashindwa kuchukua ubingwa, na Yanga ataachwa na Simba pointi ngapi, najua yote. Yeah.
Mwalimu Said Ramovic ameondoka, yupo Belouizdad na kazi ameshaanza tayari. Young Africans wamemtambulisha mwalimu mwingine katika kikosi chao. Na siku ile ile alikuwepo uwanjani na ameshinda goli 6.
Kwani Yanga hata mwalimu asipokuwa hayupo, hata wewe ukioka tu kwamba ni kocha Yanga unashinda. Sababu nini ujue? Nje wako akina nani? Hichi kocha si pale sinakuwa tu kama nani tu, kama Zuga. Yanga nje, hao walioko nje hao akina nani? Ndio sababisha Yanga ishinde. Kwa hiyo kocha awepo asiwepo wala sio issue. Kwa hiyo ya watu kama tu walikuja tu pale ku CV, ataendeleza CV nime kupita Yanga. Basi.
Kunukuu mchungaji, jana ulisema Yanga anakutana na timu dhaifu, ndio maana Yanga anapata matokeo.
Ni kweli Yanga anakutana na timu dhaifu sana hasa akicheza KMC hapo. Hasa tujajua ni udhaifu wale watu wanafanya mazoezi au hawafanyi mazoezi. 5 6 5 6 4 afu watabaki nyuma tu hataki kucheza mpira. Kuna nini ndani yake? Ndio swali mpaka sasa hivi watu wengi wanajiuliza. Kwa nini Yanga mechi zake hazina ushindani? Na ile wanachekelea washabiki. Wanachekelea kweli timu yetu, timu yetu, wapeleke mechi ya kimataifa nje ya mashindano. Kwa sababu nini? Kuchekelewa na kubebwa.
Kwa hiyo Yanga anabeba.
Mimi si nakueleza. Wana mipango yao wenyewe wanajua, wana pakeji zao, wanapa watu kwa jinsi wanavyojua wao. Sasa ndio maana ligi hii wanafanya vizuri, wape mechi ya kimataifa? Hawamo. Simba wanaona kama wanaikomoa, lakini Simba ndio wanaikomaza.
Sio bora Yanga unafanya Yanga anashinda.
Hamna cha ubora, ubora Yanga na ubora gani bwana? Kuna timu bora. Sasa angeenda kila bingwa bwana, angeanza nusu huko. Mtu kaambiwa tafuta goli moja hapo taifa limemshinda. Yes, anapeleka watu 6 6 hao. Goli moja tu katambua tafuta hapo limemtoa jasho.
Kwa maana mchungaji unavyosema Yanga anakutana na timu dhaifu anashinda 6, anashinda 5, anashinda 4.
Kwani wale ni udhaifu wa kucheza?
Kwa maana ubingwa si wa kwa maana ubingwa si wa kwake.
Wala wanafanya makusudi. Nasema hivi wanajua wanachokifanya. Safari hii tumekuja kivingine.
Bao bora.
Hao baba umebeba vitu. Wewe baba bora mpaka na mchungaji ndani yenyewe muogopi tu. Mfuko kuna nini hapo? Wewe mpaka mchungaji ndani yumo kwenye kamati ufika kazi nyepesi. Yeah. Kwa hiyo mimi ndo wana Simba nawaambia hivi, Simba ni bingwa, wasio na wasiwasi. Wasitoke kwenye kii. Sisi kii yetu iliko pale pale, Simba kuchukua ubingwa. Tunajua wapi Yanga anaenda kupoteza. Mimi napajua Yanga anaenda kupoteza wapi mechi.
Wapi?
Napajua mimi mwenyewe Yanga anaenda kupoteza wapi mechi. Si tuko hapa, si utanifuata? Nasema mchungaji ulichosema. Kwa sababu nyinyi mnasema mchungaji kama ulivyosema, sio mchungaji, ndio hivyo hivyo. Na siku tunanyanyua kwapa, mchungaji kama ulivyosema hivyo hivyo. Mabingwa makombe nishakwambia ni mawili. NBC na kombe la shirikisho. Simba anabeba.
Kwa kauli yako uliosema ukasema hivi Yanga anakutana na timu dhaifu, anashinda magoli mengi uwanja wa KMC. Sio scenario Young Africans inaweza kawa bingwa kwa kauli yako.
Nakwambia hivi, kwa sababu ubingwa hauji kwa ajili ya magoli, ni point. Si umeelewa? Ni point. Siko juu yetu kwa point moja. Ndio maana nakwambia hivi kuna sehemu Yanga anaenda kupoteza. Hiyo mechi anaenda kupoteza ndio Simba hapo hapo ananyanyuka na ubingwa anaenda kuchukua. Kwa sababu gani? Yanga Afrika mtu anayekutana naye KMC, awe KMC, awe sijui sakutana na KMC.
Nakutana na JKT Tanzania.
Ile JKT Tanzania anacheza wapi kule? Mwembweni. Anakandamizwa JKT na Yanga. Umeelewa? Baada ya hiyo mechi atakutana na nani tena?
Na KMC.
Wapi?
KMC pale pale.
Watajikadiria wapige 7 au na wataamua wapige 6 au 7 kwa sababu Yanga ataamua tu.
Mwenye nyumba na mpangaji wa
Na mimi najua kwa nini Yanga anafanyaga hivyo. Sababu ni nini wanafunga goli mengi? Wao wamejiwekea package kwamba itatokea Simba tunaweza tukawa sawa na pointi. Mwisho wa siku Simba ashindwe au achukue ubingwa. Ndio akili yao inavyowatuma. Bila kujua safari sisi tutawapita na pointi. Yeah.
maliza na chochote.
Mimi chochote kuhusu Chasambi. Mimi Mungu aendelee kumpa nguvu Chasambi. Mungu amwepushie na pressure. Mungu amwepushie na woga. Mungu amwepushie na mabaya yote yaliyopangwa. Nuksi zote, balaa zote, vikwazo vyote, mabaya yote yaliyopangwa juu ya Chasambi. Mungu amwepushe nayo. Kuanzia sasa Chasambi atakastawi, atang'aa, atakubalika. Kokote anachofanya atafanikiwa kuanzia sasa.
Ninazungumza kuanzia sasa, atafanikiwa kwa lolote atakaenda kulifanya. Atakuwa kama ni mti uliopangwa kando kando ya mto, utatoa marangi za kila namna, utatoa matunda kila namna, atafanikiwa. Na kuanzia leo, yoyote ambaye anamwandama Chasambi, Chasambi wasimwandame tena kuanzia leo. Wamuone kama mchezaji mwingine. Ni mistake za mpira zinatokea. Ni mchezaji wa Simba, huwezi kumtoa. Ni mchezaji wetu. Ni mistake iliyotokea, ni mistake ya kimpira. Mimi kwangu ndo hayo.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.